CCM ilibaka ule mchakato wa kumpata mgombea wake wa urais kwenye ule mkutano mkuu. Aliyekuwa balozi wa Cuba ndugu Humphrey Polepole, ambaye pia amewahi kuwa mkuu wa idara ambayo mimi sasa hivi naitumikia. Amewahi kuwa katibu wa NEC itikadi na uenezi tangu mwaka 2016 mpaka mwaka 2021. Sitaki kuzungumzia mambo ya barua aliyoandika na wala sitaki kuzungumzia yale ya nyuma, lakini nitazungumzia kile kilichojiri leo kwenye nukta moja ya msingi kwenye ile press yake aliyofanya. Na nafanya hivyo kwa sababu ndani ya mkoa wetu wa Songwe tumeona pia jambo hili limeleta taharuki kwenye magrupu mbalimbali ya WhatsApp. Watu wameongea, ukienda kwenye Songwe yetu utaona namna watu wanavyoshangilia, namna watu wanavyoona kaongea kweli, wanavyoona kwamba CCM ina mpasuko na namna ya vitu kama hivyo. Moja ya jukumu langu la kikatiba kama katibu wa siasa, uenezi na mafunzo wa Chama cha Mapinduzi mkoa, kwa mujibu wa ibara ya 98A ya katiba ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 1977 toleo jipya la mwaka 2025 la mwezi Mei, inasema mimi kama mwenezi wa mkoa jukumu langu litakuwa kusimamia, kueneza na kufafanua masuala yote ya itikadi, siasa na sera za CCM katika mkoa. Kwa hiyo ni moja ya jukumu langu. Sasa Humphrey Polepole amegusa sehemu katika siasa ya Chama cha Mapinduzi. Kwenye nukta aliyoigusa ambayo napenda kuizungumzia, anasema CCM ilibaka ule mchakato wa kumpata mgombea wake wa urais kwenye ule mkutano mkuu. Nadhani wote mmeisikia nukta hiyo, na nukta hiyo ndiyo ilikuwa msingi wa mada yake. Kote alikuwa anazunguka. Maana yake CCM hatuna mgombea. Anachokitaka Humphrey Polepole, tuweze kutangaza mchakato upya wa wagombea ndani ya Chama cha Mapinduzi, kwa sababu ule ulikiuka utaratibu. Watoe kopi hizo ili tupate na nani. Ule ulikiuka utaratibu. Sasa kwanza kabisa kwenye ile speech ya Humphrey Polepole, ukitaka kugundua kwamba ni mtu aliyekurupuka na hajui analolisema, na mimi kwa sababu ni mwalimu leo kazi yangu ni kumpa shule. Tunaelewana jamani? Kazi yangu ni kutoa shule na kutoa ufafanuzi kwamba kile tulichokifanya CCM tulikuwa sahihi na bado tutaendelea kuwa sahihi. Kwanza Humphrey Polepole wakati anazungumza anasema ule mkutano mkuu ulikuwa mwezi Februari uliompata Daktari Samia Suluhu Hassan. Anasema mkutano ulikuwa Februari wa kujaza nafasi ya makamu mwenyekiti. Hili ni kosa la kwanza la Humphrey Polepole. Mkutano mkuu maalum wa Chama cha Mapinduzi ulifanyika tarehe 18 hadi 19 ya mwezi wa kwanza mwaka 2025. Haikuwa mwezi Februari, ilikuwa ni mwezi wa kwanza. Hii ni nukta ya kwanza nimetaka kuanza nayo kwa lengo la kuweka kumbukumbu sawa, ili tusipotoshe umma. Yeye kasema mwezi wa pili, uhalisia mkutano mkuu ulikuwa tarehe 18 na 19 ya Januari, mwezi wa kwanza, sio Februari. Kwa hiyo hili ni jambo la kwanza ambalo waandishi wa habari nimependa muweze kulifahamu, ili na wanasongwe wasije wakapotoshwa na ikaingia kwenye kumbukumbu za taifa hili kwamba CCM walifanya mkutano mkuu maalum mwezi wa pili, ili hali mkutano mkuu ulifanyika mwezi wa kwanza. Na kwa faida waandishi wa habari, taarifa za mkutano mkuu maalum huo zilitolewa tarehe 7 ya mwezi wa kwanza mwaka 2025 na katibu wa NEC Itikadi na Uenezi CPA Comrade Amos Makalla, na ulieleza kwamba mkutano huo utakuwa na ajenda tatu. Ya kwanza, kujaza nafasi ya makamu mwenyekiti bara. Kama mnakumbuka, aliyekuwa makamu mwenyekiti Comrade Abdurrahman Omar Kinana aliachia nafasi yake, alijiuzuru, nafasi ikawa wazi. Kwa hiyo mkutano ule lengo lake ilikuwa kujaza nafasi ya makamu mwenyekiti. Lakini ajenda ya pili ilikuwa kupokea taarifa ya kazi za chama kuanzia mwaka 2022 hadi 2025. Na ajenda ya tatu ilikuwa ni kupokea taarifa ya utekelezaji wa ilani ya uchaguzi ya CCM. Tarehe 18 ya mwezi wa kwanza, mkutano mkuu maalum wa Chama cha Mapinduzi ulipokea jina la ndugu Stephen Wasira kwamba ndiye aliyeteuliwa na halmashauri kuu. Mchakato wa kikatiba wa chama chetu ili kumpata makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, mchakato unaanzia, na hapa natumia katiba hii ya Disemba 2022 ambayo ndiyo tulikuwa tunaitumia kwenye ule mkutano. Ili kumpata makamu mwenyekiti, ukitaka ujue kwamba michakato ilifanyika, mchakato unaanzia kwenye kamati kuu ya halmashauri kuu ya CCM ya taifa, na hii ni kwa mujibu wa ibara ya 105 ibara ndogo ya 7c ya katiba ya Jamhuri ya Muungano, ya katiba ya Chama cha Mapinduzi. Hii toleo la Disemba 2022, ambao kamati kuu inapendekeza lile jina kwa halmashauri kuu ya CCM ya taifa, inapendekeza majina kwenda kwa halmashauri kuu ya CCM ya taifa, ambapo sasa ukisoma kwenye katiba inasema itafikiria na kutoa mapendekezo yake kwa halmashauri kuu ya CCM ya taifa juu ya wanachama watakaosimama katika uchaguzi wa makamu mwenyekiti wa CCM. Baada ya mchakato kutoka kamati kuu inaenda halmashauri kuu. Kwa hiyo jina lile la mzee Wasira lilienda halmashauri kuu, na hiyo ni kwa mujibu wa ibara ya 103 ibara ndogo ya 12a ya katiba ya CCM. Halmashauri kuu sasa wanaweza wakaletewa majina matatu au zaidi ya hayo. Jukumu lao la kikatiba wao ni kuteua jina moja la mwanachama mmoja kati ya majina waliopelekewa, jina ambalo litaingizwa kwenye mkutano mkuu kwa ajili ya kwenda kupigiwa kura. Kwa hiyo hatua ya tatu baada ya mkutano mkuu, baada ya halmashauri kuu, ndiyo jina la mzee Wasira sasa likaletwa kwenye mkutano mkuu kwa ajili ya kupigiwa kura, na hii ni kwa mujibu wa ibara ya 101 ibara ndogo ya 5a ambayo inasema mkutano mkuu utakuwa na mamlaka ya kuweza kumchagua makamu mwenyekiti. Kwa hiyo mkutano mkuu ukamchagua mzee Wasira kwa mujibu wa kanuni wa katiba ibara ya 101 ibara ndogo ya 5a, na alipata kura 1910 za ndio, kura za hapana zilikuwa 7, ushindi wake ukawa ni wa asilimia 99.42. Sasa baada ya mchakato ule tarehe 18, tarehe 19, pamoja na mambo mengine, baada ya kusoma utekelezaji wa ilani na watu wajumbe wa mkutano mkuu wakaridhishwa na ule utekelezaji wa ilani, wajumbe wakatoa maoni kwamba hivi tunasubiri nini? Kwa nini leo tusimalize kumteua au kumchagua mgombea urais kwa tiketi ya CCM, kwa sababu mkutano mkuu ndio wenye mamlaka? Baada ya mapendekezo yale ndipo tukafikia ile hatima. Nitaeleza mchakato uliotumika kumpata. Je, ulikiuka katiba au ilikuwaje? Manake Humphrey Polepole yeye amenukuu mchakato uliotumika kumpata mgombea wa urais wa CCM huo wa mwezi Januari, na akasema kwamba CCM, yani maneno ya Humphrey Polepole, yani yanaonesha msingi wake kwamba mchakato ulikiuka utaratibu, kwa sababu utaratibu wa chama chetu lazima watu waombe.
Si ndio? Baada ya kuomba ni lazima tuangalie, anasema anakuja, tunamwangalia kama anaringa au anakuaje. Lakini baada ya hapo tunasema yes, tunamuingiza kwenye vikao, mwisho tunaanza kumfikiria, tunapendekeza, tunamteua, mwisho anaenda kupigiwa kura. Kwa hiyo mkutano ule ulikiuka taratibu. Anasema CCM msingi wake, anasema CCM msingi wake sio katiba tu, ni desturi ndiyo inayodefine uimara wa chama chetu na kushinda, na nyingine hazijaandikwa. Kwa hiyo nikasema, yani Polepole nikasema mnanajisi kikao, mnanajisi kikao cha mkutano mkuu. Kwa nini mnanajisi mkutano mkuu? Kwa hiyo Polepole anasema CCM msingi wake sio katiba tu, bali kuna desturi. Na nitapenda nimkumbushe Humphrey Polepole, ukisoma hii kanuni za uongozi na maadili za CCM na jumuiya zake, toleo hili la 2017 lililoandikwa akiwa yeye katibu mwenezi, kwa sababu yeye ameteuliwa na mkutano mkuu, amechaguliwa kuwa mwenezi tarehe 13 mwezi wa 12 mwaka 2016. Hili ni toleo la 2017. Ukisoma kwenye namba ya Kirumi ya 4 hii, ukisoma kanuni ya kwanza namba ya Kirumi ya 4 inayotaja katiba ya chama inasema katiba ya chama ndiyo sheria kuu ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo ndugu zangu waandishi wa habari, pamoja na miongozo mingine yote tulionao ndani ya chama, lakini miongozo inatuambia katiba ya chama hii hapa ndiyo sheria kuu ya Chama cha Mapinduzi inayoonyesha organization ya chama, malengo na madhumuni ya chama. Vile vile inaainisha haki, wajibu wa mwanachama, sifa, miiko, majukumu ya utendaji, uongozi na vikao vya chama. Utekelezaji wa katiba ya CCM umefafanuliwa pia katika kanuni mbalimbali za chama kama zilivyotolewa na kusimamiwa na Halmashauri ya Taifa. Kufuata na kutii katiba ya CCM na kanuni zake ni wajibu wa kila mwanachama wa CCM. Kwa hiyo tuna katiba na kanuni. Hizi desturi ambao ni utamaduni anaoongelea Humphrey Polepole unaweza ukafuatwa kama utakuwa unaendana na katiba, lakini kama uko kinyume na katiba tunaweza tukauacha. Lakini pia utamaduni au desturi ya CCM inaweza isiwepo kwenye katiba, isiwepo kwenye kanuni, na tunaweza tukaamua tu tusifuate. Kwa mfano, utamaduni wetu na desturi yetu ilikuwa tunabadilishana nafasi za urais. Rais wa kwanza wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alikuwa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, yeye katokea Tanzania bara. Aliyemfuatia akawa Ali Hassani Mwinyi kutokea wapi? Zanzibar. Angalia desturi ya CCM hiyo, utamaduni wa CCM. Maana yake baada ya Mwinyi aliyekuwa anafuatia kwa mujibu wa desturi za chama chetu ilikuwa lazima atokee Tanzania bara, na kweli akaja hayati Benjamin William Mkapa. Mmeelewa hiyo utamaduni? Baada ya Benjamin William Mkapa, kwa mujibu wa utamaduni wetu, desturi yetu, rais ilikuwa atoke wapi? Zanzibar. Lakini akaja Dr. Jakaya Mrisho Kikwete kutokea wapi? Bara. Kwa hiyo utamaduni ule tukasema hapana, kwa wakati huu twende na Dr. Jakaya Mrisho Kikwete. Tukauacha utamaduni kwa sababu haupo kwenye katiba, haupo kwenye kanuni, bali ni utamaduni wetu tu. Na baada ya Kikwete basi ilikuwa turudi kwenye utamaduni, bado tukaja kwa hayati John Pombe Joseph Magufuli. Tumeelewana? Kwa hiyo utamaduni tunaweza kwenda nao, umebaki kwenye jumuiya za chama. Leo jumuiya ya chama, kwa mfano, angalia UVCCM, tutataja miaka karibuni, amemaliza Kheri James, alikuwa mwenyekiti wa UVCCM. Miaka mitano iliyokuja amekuja Mohamed nani? Kawaida kutokea za. Huo ni utamaduni, lakini inafikia muda utamaduni unaachwa. Kwa hiyo tunamkumbusha msingi, katiba ya chama ndiyo sheria kuu ya Chama cha Mapinduzi. Mambo mengine yote, iwe ni organizational culture, iwe kitu gani, ni lazima kiangalie katiba imesema nini. Namna kinavyopingana na katiba ndiyo kitu hicho kitakuwa batili kwa namna hiyo. Sasa anachosema yeye kwamba alishangaa tumeunajisi mkutano mkuu, kwamba kwa nini wananajisi mkutano mkuu.
Sasa nini niwaambie ndugu zangu, kilichofanyika kwenye ule mkutano mkuu baada ya kutoa maoni? Ukisoma katiba ya CCM ibara ya 100 ibara ndogo ya pili inasema maneno yafuatayo. Tumeona msingi, yani katiba ya chama ndiyo sheria kuu, si ndio jamani? Maana yake ni kwamba misingi yoyote, kitu chochote kwenye CCM lazima kirejelee kwenye nini? Kwenye katiba. Ukiona kinapingana na katiba, tunaweza kuachana nacho kitu hicho. Sasa ukisoma ibara ya 100 ibara ndogo ya pili ya katiba ya CCM inasema mkutano mkuu wa CCM wa taifa utakuwa ndicho kikao kikuu cha CCM kupita vyote na ndicho kitakachokuwa na madaraka ya mwisho. Hii lugha haihitaji uwe na elimu ya chuo kikuu kuielewa. Tunaelewana waandishi wa habari? Lugha iliyotumika hapa haihitaji uwe na elimu ya chuo kikuu kuielewa. Inasema mkutano mkuu wa CCM wa taifa utakuwa ndiyo kikao kikuu cha CCM kupita vyote. Maana yake hakuna halmashauri kuu, hakuna kamati kuu, hakuna nini. Mkutano mkuu wa CCM wa taifa utakuwa ndicho kikao kikuu cha CCM kupita vyote na ndicho kitakuwa na madaraka ya mwisho. Yaani maana yake kwa lugha nyepesi, mkutano mkuu, wajumbe wa mkutano mkuu ndio watakuwa final say. Na tunaposema final say, maana yake to have the authority to decide how something ultimately happens or is done. Maana yake ni kwamba kuwa na mamlaka ya kuamua jinsi jambo fulani linatokea au kufanywa. Sasa kwa mujibu wa ibara hii ya 102 inatoa mamlaka kwa mkutano mkuu wa CCM wa taifa kwamba ndiyo kikao kikubwa kuliko vyote na ndicho kitakuwa na mamlaka ya mwisho. Ndiyo maana mkutano mkuu ukaamua kwa lugha moja kwamba leo ili jambo tulimalize, na wao wanaruhusiwa kisheria kwa sababu katiba imewaruhusu. Lakini ili tusivuruge utaratibu, mkutano mkuu wa CCM taifa ukaagiza, kwa sababu mchakato wa kupatikana rais ndani ya chama chetu unajulikana, ukaagiza kwamba sasa kwa sababu rais wa Zanzibar anatakiwa aanzie kwa kamati maalum ya halmashauri kuu ya CCM ya taifa Zanzibar, iketi ile. Baada ya kuketi wakae kamati kuu, baada ya kamati kuu ikae halmashauri kuu, kisha watuletee mkutano mkuu tuje tufanye uchaguzi. Na vikao vyote hivyo vilifanyika. Kwanza kabisa kamati kuu iliketi, kwa sababu Zanzibar haijaongelewa, kaongelewa Samia. Ilikwenda kuketi kamati kuu, na baada ya kuketi kamati kuu ikatoa pendekezo kwenda halmashauri kuu. Na wanasema majina yasiyozidi matatu, moja ni ndani ya tatu. Sawa? Yaani tunaposema majina, wapendekeze majina yasiyozidi matatu ya mgombea urais. Moja haijazidi tatu, mbili ni ndani ya tatu, na tatu ni katika tatu, ila yakiwa manne yamezidi. Sasa ni lugha, tunapozungumzia lugha ni mfumo wa sauti za nasibu zenye maana na zinazotumiwa na jamii yenye utamaduni mmoja katika mawasiliano. Kwa hiyo ni swala la lugha tu kuelewa. Kwa hiyo kamati kuu ikapendekeza jina la Samia, halmashauri kuu ikaenda kuliteua jina la Samia, kulileta kwenye mkutano mkuu. Mkutano mkuu ukaja ukapiga kura. Kwa hiyo Daktari Samia Suluhu Hassan akaja akabeba kura zote 1924 kwenye mkutano mkuu. Maana yake kapitia vile vigezo. Sasa kitendo cha kwamba lazima achukue fomu, apite, atembee, watu wamuone, mkutano mkuu si ndio unaamua? Tumesema ndiyo kikao chenye mamlaka ya mwisho, chenyewe ndo kimeamua tumalize hii show. Sasa wewe unataka nini? Na hata hivyo ndugu zangu, mwaka 2020 ulifanyika mkutano mkuu tarehe 11 Julai 2020. Mkutano mkuu ule ulimpitisha hayati John Pombe Joseph Magufuli kuwa mgombea urais wa CCM. Hakuwa na mpinzani yeyote walioshindana kwenye ule mkutano.
Na chama chetu kilitoa fomu hii 20. Sasa kuna dhambi gani kama 2020 mtu alikuwa anatetea nafasi yake? Na huu ni moja ya desturi ya chama chetu, utamaduni wa chama chetu. Mtu akiongoza awamu ya kwanza, awamu ya kwanza inakuwa na competition, lakini awamu ya pili katika utamaduni wa chama chetu tunamwacha awe peke yake. Ndivyo ilivyotokea kwa Mzee Mkapa. Mwaka 1995 alikompiti na wakina Kikwete. Mwaka 2000 akaachiwa ili amalize miaka yake 10. Mwaka 2005 Kikwete alikompiti na wakina January Makamba, wakina Dr. Salim Ahmed Salim. Tunakumbuka ule mchakato. Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inasema endapo makamu wa rais anashika kiti cha rais kwa mujibu wa masharti ya ibara ya 37(5) kwa kipindi kinachopungua miaka 3 ataruhusiwa kugombea nafasi ya rais mara mbili. Kwa hiyo maana yake Dr. Samia, Magufuli angekufa mwaka 2023, Samia kwenye uongozi wake huu isingeitwa awamu ya sita, ingekuwa ni awamu ya ngapi? Ya tano, kwa sababu angeongoza miaka mingapi? Miwili kwa mujibu wa katiba. Kwa hiyo wanasema kipindi kisichozidi miaka 3 ataruhusiwa kugombea mara mbili, lakini kama akishika kiti cha rais kwa muda wa miaka 3 au zaidi ataruhusiwa kugombea nafasi ya rais mara moja. Samia ameshika uongozi tarehe 19 mwezi wa 3 mwaka 2021. Mpaka sasa ni zaidi ya miaka mingapi? 4. Kwa hiyo kwa mujibu wa katiba ya Jamhuri ya Muungano ambayo Polepole hataki tuifuate, anasema tufuate katiba ya CCM. Sasa swali unajiuliza, sisi hatuishi mbinguni. Hizi katiba za vyama hazitakiwi zipingane na katiba ya nchi. Namna katiba ya chama inavyopingana na katiba ya nchi ndio inakuwa haramu, inakuwa haifai. Kwa hiyo katiba ya nchi inamtambua Daktari Samia Suluhu Hassan amemaliza awamu ya ngapi? Ya kwanza. Kwa hiyo hii anayokwenda nayo ni awamu ya ngapi? Ya pili. Desturi ya chama chetu, utamaduni wa chama chetu, huo huo anaotaka Humphrey Polepole ni viongozi wetu kuachiwa awamu ya ngapi? Ya pili. Ndiyo maana chama chetu tukasema tumwachie Daktari Samia Suluhu Hassan amalize awamu yake ya pili. Ndiyo ikaja ile dhana ya Samia mitano tena, tumwachie miaka 5 kwa sababu tayari kamaliza miaka 4, aende amalize miaka yake 5 ili mwaka 2030 tuingie kwenye competition ya ule mchakato wa chama chetu. Sasa akianza kugawa kusema kwamba kila baada ya miaka 10 tunafanya reform ndani ya chama, 95 tumefanya reform, 2005 tukafanya reform, 2015 tukafanya reform, 2025 ilikuwa tufanye reform. Kasahau mifumo yote ya miaka hiyo, marais walikuwa wanamaliza miaka 10 bila kupata matatizo. Lakini Dr. Pombe Joseph Magufuli kabla ya kumaliza miaka yake 10 amepata matatizo, kaondoka duniani, hatunaye mpendwa wetu. Nini kinatokea? Aliyekuwa makamu wa rais, katiba inampa nafasi, akashika nafasi ya rais, na kwa kipindi hicho akahesabika ni awamu yake, ndio maana ikaitwa awamu ya 6. Sasa kilichobaki ni kumwachia mama awamu yake iliyobakia ambayo ni miaka 5. Kwa hiyo ndugu zangu, nilitaka niseme hiyo. Yako mengine kasema tutakuja kuyagusa, lakini nitaka kusema kwamba mchakato wa ndani ya chama chetu ulifanya kazi vizuri na tulifanya mambo kwa weledi. Baada ya mkutano mkuu wa CCM wa taifa, ambayo ndiyo mkutano mkubwa kuliko mikutano yote na ndicho kikao chenye madaraka ya mwisho, baada ya kutaka tumalize jambo siku ile, ikaagiza kamati kuu ikaenda ikaketi kwa mujibu wa ibara ya 105(7) b ya katiba ya CCM. Baada ya kamati kuu ikaketi halmashauri kuu ya CCM taifa kwa mujibu wa ibara ya 103 ibara ndogo ya 12 b ya katiba ya CCM. Baada ya halmashauri kuu ndipo jina la Samia likaletwa kwenye mkutano mkuu, na mkutano mkuu ukamchagua kwa kishindo, tena hakuna kura ya hapana, kwa mujibu wa ibara ya 101 ibara ndogo ya 5 b, na akapata kura zote 1924. Kwa hiyo tulipita kwenye mchakato wa ndani ya chama chetu. Nimalize kwa sababu muda umekwenda. Humphrey Polepole, moja ya dhumuni lake, ndiyo maana unamuona anasema hatujawahi kuona waziri mkuu kugombea urais, hatujawahi kuona makamu wa rais kuwa rais, hatujawahi kuona nani kuwa rais. Nini? Kuna kitu anakitengeneza.
Manake anaona hapa 2030 anaweza makamu wa rais akasema nataka kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Huu sio utamaduni wetu. Sio utamaduni wetu, lakini utamaduni kama nilivyoonesha baadhi ya mahala, baadhi ya wakati utamaduni wetu tunauacha. Lakini yote kwa yote, ndugu zangu, utaratibu wa kumpata Daktari Samia Suluhu Hassan ulipita katika michakato halali ya kichama, na kwa mujibu wa ibara ya 100 ibara ndogo ya pili ya katiba ya CCM akapatikana kupitia mkutano ule. Kwa hiyo tulifuata misingi yote, tulifuata procedure zote. Afahamu Polepole, msingi wa chama chetu ni katiba, mengine yote yanafuata kwenye nini? Kwenye katiba. Baada ya kusema hayo, na umeme kwa kuwa unasumbua, nimesema leo nilitaka kumweka sawa kwenye nukta hii kwamba kile tulichokifanya CCM kwenye mkutano mkuu wa tarehe 19 Januari ilikuwa ni halali na tulifuata misingi ya chama. Sasa kama yeye anaona ni tofauti, basi asome vizuri katiba, aelewe kwamba nothing impossible under the sun. Mkutano mkuu ndio wenye mamlaka ya mwisho na ndio uliamua, lakini pamoja na kuamua tulifuata procedure zote zinazotakiwa. Swala la fomu na mengineyo, mkutano mkuu haukuona haja. Na kwenye mkutano ule tumwambie kama kulikuwa na kifungu chochote kinapingana na jambo lile, mkutano mkuu ndio wenye mamlaka ya kubadili katiba ya chama. Pale pale tungefuata taratibu katiba, kile kifungu kingebatilishwa, kwa sababu watu waliokuwepo na wana CCM kwa ujumla wanaona Samia amewakosha na ndiyo hitajio letu na tunamtaka amalizie miaka yake mitano. Kanuni zetu ziko wazi kwamba taratibu zetu za chama huwa tunazimaliza kwenye chama, huwa hatupeleki mashauri yetu ya chama mahakamani. Kwa hiyo mtu yeyote ambaye anajinasibu na CCM kwamba yeye ni kada wa Chama cha Mapinduzi, lakini kwa namna yoyote ile akatoa mambo yanayohusu chama akapeleka mahakamani, huyo si wetu. Maana yake sio mwenzetu, hata kama ataonekana na rangi yetu, lakini sio wetu. Ni lazima vikao vya maadili vianze kumshughulikia. Utaratibu wa chama chetu uko wazi. Kama kuna sehemu unaona hapako sawa, uko utaratibu umeelezwa kwenye kanuni wa namna ya kuwasilisha mambo yako. Utawasilisha kwa viongozi ngazi fulani, jambo litakwenda mpaka mwisho wa siku utafikia kwa mamlaka husika ambazo zitaweza kutoa ufumbuzi wa lile jambo lako. Sasa mtu kwenda mahakamani maana yake ni kwenda kinyume na kanuni za chama. Mtu huyo ni hatari kuliko ugonjwa wa ukoma. Ndio maana tukaona yale yaliyotokea yakatokea kwake, kwa sababu ni kada wa chama, lakini hajui misingi, hajui taratibu, hajui kanuni za chama. Sasa vipi anajifanya kukisemea chama? Na hapa niwaambie, kuwa profesa au kuwa dokta haina maana unajua taratibu za chama. Wengi tunawaona ni madaktari, wengi ni maprofesa, lakini hawajui itikadi ya Chama cha Mapinduzi, hawajui falsafa ya Chama cha Mapinduzi, hawajui sera za msingi za Chama cha Mapinduzi, lakini pia hawajui siasa na misingi ya Chama cha Mapinduzi. Tatizo lake ndiyo linatokea kwamba watu wanaongea kwa professional yao, kumbe CCM ni taasisi nyingine ambayo mambo yake muda mwingine ni tofauti na kile ulichokisema. Kwa hiyo jambo liko hivyo. Baada ya kusema hayo, kidumu Chama cha Mapinduzi. Asanteni kwa kunisikiliza. Karibuni tena ofisi za Chama cha Mapinduzi mkoa wa Songwe.